Mazoezi Jangwani, kuna kipindi walipewa viwanja Jangwani, ndio nimeshuhudia viwanja vibovu sana ambavyo wao walikuwa wanafanya mazoezi.
Kipindi kile ninachokuambia na mimi nilikuwa pale. Simba si walikuwa tekniki hapa.
Naam, hapo chini.
Na Yanga walikuwa na viwanja viwili, kimoja katikati hapa karibu katikati kwenye barabara sasa hivi, na kingine kilikuwa karibu na uwanja wa Pool England wa Chogo.
Ndio. Mimi nilikuwa najua uwanja ambao walikuwa una uswa wa Kinondoni hapa.
Walikuwa na viwanja viwili tu, dakika tatu ndio hiki nani Kaunda. Walikuwa na viwanja viwili. Ndio walikuwa wanacheza kama nilivyokuambia, kila Jumamosi na Jumapili huwa wana tabia ya kwenda Bagamoyo.
Kwa kuna uwezekano wa Simba si, wakati Yanga wana mpango wa kuwa na uwanja hapa Jangwani, kuna uwezekano Simba nao wakawa na uwanja hapa Jangwani.
Kuna kucheza Black Magic na hili sielewi kwa sababu ni mipango pengine.
Si wana uwanja wao bado au tayari?
Hapana, ule uwanja si wa kusema kwamba unaweza ukawa mpana zaidi, kwa vile ni sehemu ndogo, tulipakana na viwanja vya technique, viwanja vya serikali.
Naam.
Kwa hiyo kiwanja chako
Villa Squad nao walikuwa na uwanja wao.
vile viwanja vilikuwa vya muda, viwanja vya muda, sio viwanja vya kusema kwamba unaweza ukavitumia. Yanga tofauti kwa sababu wao Yanga sio ni ule uwanja ambao walikuwa wanatumia kwenye mazoezi. Uwanja huo walikuwa wanatumia kwenye mazoezi ni hapa kama nilivyokuambia, barabara ya kuelekea kwenye malori huku, na mwingine ulikuwa karibu na uwanja wa Pool England, wana karibu na kituo cha polisi pale kwa chini kidogo.
Naam. Lakini Simba walipewa uwanja pale Jangwani. Kwa nini waliamua kwenda Bunju?
Simba wamepewa uwanja?
Yaani mwanzo Simba na Yanga si wote walikuwa na viwanja Jangwani?
Ni kiwanja kidogo tu cha mazoezi.
Sio uwanja wa
Vilikuwa viwanja vya public tufanye. Viwanja vya public, viwanja vya wazi. Viwanja vya wazi, sio kiwanja ambacho unaweza kukipanua kikawa kiwanja kikubwa zaidi cha kisasa cha kucheza mpira wa ndani.
Mzee bana anaongea vitu vya zamani zamani, ananikumbusha sana enzi ambazo na sisi tunakuwa, nilikuwa nawaona Simba na Yanga wakiwa wanafanya mazoezi Jangwani. Nadhani kipindi hiko wewe labda ulikuwa hujui kwamba Simba na Yanga walikuwa wanafanya mazoezi Jangwani. Tukienda kwenye klabu ya Yanga, Engineer Hersi kwa maana ya rais wa Yanga amepata nafasi kwenye kuwa mjumbe katika wa mashindano wa FIFA. Wewe unasemaje? Hii kwetu sisi ni kitu cha kujivunia au swala la kawaida tu?
Hili ni swala la sifa kwa Tanzania. Kwa Tanzania lazima wajione wako juu sana, kwa vile wana mtu ambaye anawawakilisha moja kwa moja. Umeelewa? Lakini kiwastani ni lazima tuangalie na sisi level yetu kwanza katika soka tuko wapi?
Lakini Simba mbona mjampongeza Engineer Hersi?
Hapana, ukisema Simba tujampongeza utakuwa kidogo kama umetukosea.
Mimi nimeangalia page ya Simba ilimpongeza Wallace Karia katika uteuzi wake. Lakini uteuzi wa Engineer Hersi Simba haijampongeza nini?
Kwani Simba ni nani?
Simba ni taasisi.
Simba ni taasisi.
Naam.
Sasa taasisi itampongeza mtu vipi?
Mbona nili Wallace Karia?
Simba ni watu, Simba ni watu na watu ndio sisi. Yote atakayethubutu kusema basi itakuwa amesema kwa niaba. Utakuwa umenielewa. Hata mimi nikisema hivi pengine mtu anashindwa tu kudadavua vizuri nini maana ya mtu kumpongeza. Unamwangalia vitu gani? So mtu anashindwa kuongea kwa sababu hajaona.
Wewe umesema ni jambo zuri kwa Engineer Hersi.
Kwa sababu kwa Watanzania kwetu inakuwa kama faraja kubwa sana.
Timu ya Simba sio ya Watanzania.
Pamoja na wewe pia ni Simba.
Mimi sio Simba.
Wewe ni nani?
Mimi Yanga.
Sawa, ni Yanga, lakini Simba itakapofanya vizuri kiwakilishi, Watanzania wote pamoja nao utajazwa sifa. Watanzania wamefanya kitu fulani.
Ni sawa. Nasema Simba wenyewe kama Simba mbona hawajampongeza Engineer Hersi kwa kuteuliwa kuwa mjumbe wa FIFA?
Yaani unataka kuniambia kwamba Simba waliongelea hili jambo kiofficial?
Yani wangeposti kama walivyoposti.
Kama nani sasa? Kwa sababu mtu mmoja ndo anatakiwa atoe maamuzi. Wewe uliona nani Simba pale ingefanya hilo jambo? Ningeona kwamba Simba kwamba
Sisi tunaangalia kwenye peji ya Simba ambayo inahusu timu. Wakati Engineer Hersi anateuliwa na Karia anateuliwa, wao wakampongeza tu Wallace Karia, lakini Engineer Hersi hawajampongeza. Hiyo ni nini?
Nataka kurudia tena kwamba Simba ni taasisi na taasisi ni ya watu, sio jengo.
Ndio. Ndio.
Si umeelewa? Kwa hiyo kama kuna mtu fulani ameshindwa kuliona hili jambo kwamba lina muhimu gani, lina busara gani na lina faida gani, si umeelewa?
Ndio.
Labda ameshindwa kuliangalia kwa mapana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mtazamo mzuri kama mimi hapa, nimeona hiyo ni sifa kwa Watanzania.
Simba wanajengo
Jengo la yani kama club.
jengo lao, yani jengo. Club.
Jengo la club sio moja, mawili zaidi au matatu.
Wanayo.
Zaidi matatu.
Na wameyakodisha au bado yako mikononi mwao?
Hili sijajua kwa sababu ni mambo ya kiutawala.
Sijajua, unaweza ukaona pengine
Hujapita pale Msimbazi ukaona kuna nguo zinauzwa, kuna vitu vinauzwa, bidhaa?
huwezi kukariri, pengine umepewa tu, so kusema umekodisha una hukumu.
Mzee wangu, mbona sasa hapo unauma maneno?
Hapo lazima nitoke kidogo.
Kwa mujibu wa maelezo ya Simba katika mkutano wao uliopita walikuwa wanasema katika mapato na matumizi walitaja lile jengo.
Vyanzo vya mapato tufanye.
Yes, lile jengo linaingiza fedha kutokana na watu waliopangishwa.
Majengo ilikuwa mojawapo.
Wewe unasema hujui.
Siwezi jua kwa sababu si mtu wa moja kwa moja. Maana nikisema hivi namaanisha si mtu ambaye siwezi kualikwa katika masuala yao. Si umenielewa? Na wala siwezi kupata hizi taarifa pasipokuwa na msemaji.
Mzee wangu, una nyumba unayokaa kwa maana ya chumba chako, alafu unakipangisha, wewe unakwenda kulala nje. Hiyo ni sawa?
Ndio mwenye nyumba huwezi kumpangia, anaweza kalala nje akaweka wageni ndani. Si nyumba yake bwana.
Haya, mzee anakwambia mwenye nyumba anaamua anachokiamua kwamba anaweza akapangisha afu akalala nje. Hiyo ndio klabu ya Simba bwana. Huyu ndio shabiki wa Simba, amenifurahisha sana. Nashukuru sana mzee wangu. Hii ni Gavoo Media, Hoja Kijiweni, nakushukuru kwa mchango wako. Umetoa madini yako, umetoa mawazo yako, nashukuru sana.
Lakini nilikuwa na ziada kidogo hasa kwenye upande wa timu ya taifa.
Ongea. Sawa, ongea.
Ulielezea kwamba academy ingebeba zaidi taifa katika kutafuta vipaji kwa vijana.
Ndio.
Na mimi ni jambo kwa kifupi nilikuwa kama nimelitilia ugumu kidogo, kwamba sio njia hiyo. Njia nzuri kwa hata kwa sasa hivi timu ya taifa inaweza kafanya bora zaidi. Sio eti kwa sababu wengine wanaeleza kuna upendeleo ni hapana. Hii kwa sababu kuna watu ambao hawana muono mpana katika mambo ya soka. Lazima wakubali kwamba bila mtaalamu katika nchi hii na mtaalamu ambaye anakubalika wa kutoa dozi kwa wachezaji, mchezaji anahitaji chemical. Si umeelewa? Madini ndani ya mwili wake. Si umeelewa?
Ndio.
Ili iwe timu wanahitaji technique, mipango. Si umeelewa? Wewe bwana Peter, wewe Peter hapo.
Inahitaji technique.
Umeelewa? Technique. Umeelewa bwana? Wanahitaji stamina.
Lakini hayati Magufuli alisema kwamba kuna kipindi timu ya taifa ilikuwa inafanya vibaya, akasema angependelea pengine aite jeshi, yani kwamba timu itoke jeshini kwa sababu wachezaji wamekosa uzalendo. Ni kweli?
Hapo kidogo kwa sababu ni kiongozi, utakapo bishana vibaya, ndio itakuwa kama unabishana naye, lakini mimi kwa mtazamo wangu kisoka, sio
Sio kubishana. Huo yeye ni mawazo yake na wewe unaona Yani uzalendo sio tatizo.
mpira sio vita. So mpira ni mchezo wa mtu mbili tu. Si umeelewa? Sio mchezo wa bunduki.
Tunazungumzia swala la uzalendo kwa sababu mchezaji anapoitwa timu ya taifa, kwa sababu kuna wakati mwingine unaangalia mechi inachezwa, mchezaji wa timu ya taifa, wimbo wa taifa unaimbwa, lakini aidha hanyanyui mdomo au kama ukimwangalia zile lip zake unaona kabisa zinavyonyanyuka tofauti na wimbo unavyokwenda. Uzalendo sio changamoto ya timu ya taifa kufanya vizuri.
Inawezekana mtu hata kama mimi umesikia Simba, sikiza vizuri kwanza, na naweza kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa hata tunajifunza parade, tunajifunza sauti kutoka shule za msingi.
Wewe unajua kuimba wimbo wa taifa?
Ila ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Inawezekana kabisa binadamu akawa amechoshwa. Hata mimi sasa hivi kwa upande wa Simba, umekuja na matokeo mabovu yanakufanya usio upande wao.
Umechoshwa?
Huwezi kuweka hata 500.
Kwa hiyo unaweza ukahama.
Kuhama siwezi kuhama. Kuhama kifikra inakuwa ngumu sana. Si umeelewa? Ila unahama kutokana na mahitaji yako. Si umeelewa? Yaani mahitaji yako unayahitaji wewe huyapati. Kwa hiyo wewe unahama kidogo, unajiweka pembeni, uachie jinsi wanavyofanya. Kinyume cha hapo unaweza kuachana hata kadi, ukachana hata jezi.
Mzee usichane kadi, usichane.
Nasema kimuktasari. Kwa hiyo unahama kidogo kutokana na mahitaji yako. Wakienda sawa na wewe basi mnakwenda vizuri, kwa sababu
Aya, sasa unatoa ushauri gani kufanya kwa viongozi wa Simba kwa mwenendo wa timu ambao unaenda?
la kwanza kabisa labda kama kuna sintofahamu ndani ya klabu, viongozi hawana ukaribu, hawaelewani, wayatengeneze vizuri. Aidha mtu anajiona kwamba yeye ni sababu, wajiweke pembeni. Ni kitu cha sports, yaani mambo ya michezo, sio michezo, hata kazi. Ukiona kwamba wewe unachangia mambo mabaya fulani, basi iko haja kujiweka pembeni kidogo, aingie mtu mwingine naye ajaribu, kwa sababu hata kwenye sabu za mpira anaonekana kwamba huyu jamaa kidogo leo kama hayupo vizuri kwenye mchezo, tumuondoe tumweke mwingine, huenda mambo yataenda, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu hata nikieleza kwa muhtasari kidogo kwa kile kilichotokea juzi na kocha Morocco aliposimama pale. Nadhani aliomba sababu Musa Kamara.
Ndio.
Na kweli Morocco akawa na wasiwasi, lakini alipomuingiza Yakubu Akasimamia vizuri na mchezo umeisha, matokeo yakapatikana. Sasa angalia mchezo wa Taifa Stars ule wa Unguja, niliambiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji waliomba sabu kama Jobu na nani
Na nani? Kuomba wenyewe ama?
waliomba sabu, lakini kocha akawa haamini. Sasa ukiwatoa hawa pengine matokeo yatakuwa mabaya zaidi. Lakini hilo sio kiasi cha kuaminiana. Kwa hiyo hata Simba nataka waaminiane. Kama unaona kuna tatizo fulani pengine la uongozi, kwa sababu management ni kitu kikubwa sana kuliko hata wachezaji. Tutaleta wachezaji pale karibu miongo mitano au sita sasa, si ndio?
Ndio.
Lakini inayopatikana ni ile ile. Hata juzi, si kwa sababu hii nikisema la viongozi, hata upande wa wanawake juzi si wamekosa tena taji.
Wamekosa tena kwenye finali.
Wamekosa ngao, wamekosa ngao. Yaani kile wanachofanya. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni management. Hapo wakae waangalie. Wanachama nao wasiwe tu watu kusema kwamba nikisema mimi nitafukuzwa, hapana. Na hakuna mwanachama, hata nilisikia kwamba Mangungu mwenyekiti anadai kwamba pale hakuna mwanachama sasa hivi aliye hai. Haiwezekani. Wanachama wote ndio wameweka madarakani.
Kumbe anasema kwamba hamna wanachama hai.
Kwa hiyo hawezi kumuondoa kwa sababu hawana mamlaka ya kuweza kumuondoa, kwa sababu sio wanachama hai. Si ndio waliomweka madarakani?
Ndio.
Sasa kwa nini wasiwe tena wanachama hai wakati yeye hawezi kuishi bila wanachama hapana? Lazima wakubali wanachama wafanye maamuzi kwa mazuri zaidi.
Mzee wangu anasema wafanye wanachama ili waweze kufanya maamuzi zaidi. Tulikuwa hapa kijiwe cha Magomeni sokoni.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.